Ili jamii ikae vizuri, iwe salama, basi jamii hiyo inatakiwa ichukue msingi wake iwe akida ya Kiislamu, tauhidi iwe ndo msingi. Wakishika huo msingi, huo mujtama, hiyo jamii itaongoka, itakuwa sawa. Jamii hiyo itakuwa katika i'tisam, watashikamana. Jamii hiyo haitofarikiana. Narudia maneno yangu kwa kusema kwamba kila mmoja katika jamii akaona kwamba anayefaa kupanga ibada ni Allah peke yake. Kwa hiyo wote wataabudu kwa ibada zilizoletwa na Allah, hawataabudu kwa ibada zilizoletwa na watu. Watakuwa kitu kimoja. Wengine wakiamua kuchukua ibada za watu, tayari ile akida inaondoka, watafarikiana. Wote wanajamii waweze kujua ya kwamba anayefaa kupanga taratibu za maisha ni Allah peke yake. Wataabudu kwa mujibu wa taratibu za ibada walizopangiwa na Allah peke yake. Jamii itaishi katika hali ya umoja. Ikiwa swala inasaliwa kwa sampuli hiyo hiyo iliyoletwa na Mtume, iliyoletwa na Allah. Ikiwa funga inafungwa kwa sampuli hiyo hiyo iliyoletwa na Allah. Ikiwa hija itahijiwa kwa utaratibu huo huo aliyoupanga Allah. Na ibada zote zitakuwa ni zile zile alizozileta Allah, walizozileta watu zote tutazikataa. Wote tutakuwa kitu kimoja. Wakitokea wengine wakachukua vingine vya wengine wakaviacha vya Allah, lazima itatokea mtafaruku, kwa sababu tayari watakuwa wameachana na akida. Wakaona na wako wengine wanaweza kupanga ibada, wako wengine wanaweza kupanga taratibu za maisha, wako wengine wanaweza kupanga sheria na hukumu, wako wengine wanaweza kupanga taratibu za maisha. Basi hapa kutatokea mtafaruku. Mtafaruku utakaotokea utakuwa ni kati ya wale wanaotaka kuchukua ibada za Allah peke yake, watafarikiana na wale wanaoona inafaa kuchukua na ibada za wengine wasiokuwa Allah. Narudia tena kwamba mtafaruku huu ndiyo mtafaruku wa mitume na wafuasi wao. Huu ndio mtafaruku wao, hakuna mwingine. Mwanadamu anatabu kukubali ibada za Allah peke yake, ni ngumu sana. Anakubali ibada za Allah, lakini hatosheki na zile, anaona na uwezo wa kuchukua na ibada za wengine walizozipanga nikazifanyia kazi. Sasa mtu ikiwa jamii ikiwa itakubali kushikamana na akida, wakawa wote wanamkubali Allah pekee, hiyo jamii itaishi maisha ya salama na amani. Hiyo jamii itakuwa jamii ya sawa sawa. Basi wote watakaa kama walivyoamrishwa na Allah, Wote watakula kama walivyoamrishwa na Allah, wote watalala kama walivyoamrishwa na Allah, watakuwa wamempwekesha Allah, watakuwa ni wamoja. Na huu ndiyo umoja wa Kiislamu. Popote alipo Muislamu atayachunga haya, atakuwa yeye na ndugu yake aliye mbali ni kitu kimoja. Lakini kikitokea kikundi au likatokea kundi katika jamii likaona kwamba na wengine waweza kupanga ibada, wakazichukua hizo wakazifanyia kazi, na wengine waweza kupanga taratibu za ibada wakazichukua hizo wakazifanyia kazi, na wengine waweza kupanga sheria na hukumu wakachukua hizo wakafanyia kazi, na wengine waweza kupanga sheria taratibu za maisha wakazichukua wakazifanyia kazi. Jamii hiyo itafarikiana, kila siku itakuwa ni magomvi na kutukanana, hawatakaa pamoja hata siku moja. Ikiwa ilishindikana kwa mitume na watu wao kukaa pamoja kwa hili, haitawezekana kwa zama zozote. Lazima watu warudi katika mstari wa sawa sawa. Hatta lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alituchorea mstari Mtume sallallahu alayhi wasallama, mstari mmoja tu. Qala Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, Mtume alituchorea mstari mmoja tu. Thumma qala, kisha akasema, hadhihi sabili, jamani, huu ndiyo mfumo wangu, ni mmoja tu. Mfumo wangu, ibada zangu nachukua kwa Allah tu, wengine wote sizitambui. Mfumo wangu, taratibu za ibada nachukua kwa Allah tu, wengine wote siwatambui. Sheria zangu na hukumu zangu nachukua kwa Allah, wote siwatambui wengine wasiokuwa yeye. Hata asome kiasi gani, atembee, awe awavyo, na pesa alizokuwa nazo, sitambui sheria zao wala hukumu zao, ni matawaghuti tu. Utaratibu wangu, sheria zangu za maisha, taratibu zangu za maisha nitachukua kwa Allah, sitochukua kwa mwingine yoyote, mpaka kujisaidia choo nitachukua kwa Allah utaratibu wake, maana mimi sijui, anaojua ni Allah. Asema hadhihi sabili, huu ndiyo mfumo wangu, huu ndo utaratibu wangu, ni mmoja tu. Thumma qala Umar, kisha akasema Umar radhiallahu an, thumma hatta lana hututan, kisha akachora Mtume tena vistari vidogo vidogo, yamina alhaqi wa shimala, kuliani kwa mstari ule mkubwa na kushoto akachora. Thumma qala, kisha akasema wa hadhihi khututa, na hivi ni vichoro vidogo vidogo, ni vijinjia vidogo vidogo, vistari vidogo vidogo, vipo hivi, vitakuja kutokea, msije mkavifuata. Fala tattabi'uhu, msivifuate hivi.